Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu Kilimo Hub Group, leo tuko katika shamba la mkulima. Tuko mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, halmashauri ya Ushetu. Huyu mkulima tumekuwa naye toka kipindi anaanza kwenye kilimo cha maharage na ndo anaanza sasa hivi, na ndio maana unaona shamba ni dogo. Nilimshauri aanze kidogo ili kusudi aweze kuzifahamu taratibu zote, ili anakapoamua kuongeza kilimo au anafahamu kila kitu. Hii ni mbegu ambayo amepanda, tunaita mbegu ya Kabalima. Mbegu ya Kabalima ina tabia ya kukua namna hii kama ikitunzwa. Hapa amejitahidi kufata taratibu zote za kitaalamu ikiwemo katika uandaaji wa shamba, lakini katika upandaji, na ndiyo maana unaona wamepanda kwa mistari kama tunavyokuwa tunaelekezana mara kwa mara, mstari na mstari sentimita 45 na mche na mche sentimita 10. Lakini kwa jinsi maharage yalivyofunga huwezi kuamini kwamba haya maharage yalipandwa kwa mstari. Hivyo baada ya zao lolote lile, ukifuata taratibu zote za kitaalamu lazima huwezi kuona nafasi, lazima yatakubali. Hapa baada ya kupanda aliamua kuweka mbolea. Mbolea tunazoweka kwenye kilimo cha maharage hasa kwenye mazao ya jamii ya mikundekunde, huwa tunaweka mbolea ambazo zina kiwango kikubwa cha phosphorus, na ndiyo maana tunashauri unaweza ukaweka DAP, NPS au NPK ambazo hizo zina kiwango kikubwa cha phosphorus. Kitu kingine ambacho natakiwa ufanye ili maharage yako yaweze kukubali vizuri ni kuzingatia upigaji wa dawa. Maharage yanapoota tu mara baada yanavyoota ndani ya siku 7 unatakiwa upige dawa za wadudu. Dawa za wadudu ambazo zinasaidia kupunguza athari ya wadudu shambani. Lakini baada ya kuanza kupiga dawa ya wadudu, maharage yanapofikisha siku 14, yani yanavyokuwa yanatoa jani la tatu, unatakiwa uanze kupiga dawa ya ukungu kila baada ya siku 7. Lakini kwenye dawa za ukungu au dawa za wadudu ni muhimu kuzingatia maelekezo ya mtengenezaji. Kuna dawa ambazo zimeandikwa piga kila baada ya siku 7 na zingine kila baada ya siku 14. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia maelekezo ya mtengenezaji wa hiyo dawa ili uweze kufanikisha kwenye nani yako. Lakini kitu kingine unatakiwa upige nani, mbolea za majani, yani booster. Hili jani hili unavyoona limekaa vizuri, hii ni kwa sababu wamepiga nani booster. Booster ni mbolea za majani, na ndiyo maana unaona huyu anapiga kila baada ya siku 7, na booster ndo zinasaidia kuwa na kutengeneza maua mengi namna hii. Maua yanavyokuwa mengi, ina maana na vitumba vinakuwa vingi. Kwa hiyo vitumba vinapoanza kutengenezwa namna hii, kuna wadudu ambao huwa wanatoboa hivi vitumba. Sasa ili kuwadhibiti lazima upige dawa ya wadudu ili kusudi hivi vitumba viwe imara. Na dawa za wadudu tunapiga mara baada ya haya maua kuisha. Naona maua yanaelekea kuisha, vitumba ndio vinatengenezwa. Kwa hiyo baada ya maua kuisha, unatakiwa upige dawa ya wadudu. Kwa sasa hivi huruhusiwi kupiga dawa ya wadudu kwa sababu utaua na wadudu rafiki wakiwemo nyuki na wengine ambao huwa wanasaidia uchafushaji wa haya maua. Kwa hiyo kwa sasa hivi huruhusiwi kupiga dawa ya wadudu. Unachotakiwa ni kupiga dawa booster kwa ajili ya kuongeza haya maua, lakini na ukungu kwa ajili ya kulinda haya majani. Hivi unavyoona jani kubwa namna hii, hii ni kwa sababu ya booster. Booster huwa inanawilisha jani. Hili jani likiwa zuri, ina maana hili jani ndio linalotengeneza chakula cha mmea. Kwa hiyo likiwa zuri, ina maana mmea utapata chakula cha kutosha, na hivyo mmea ukipata chakula cha kutosha, na ndio maana unaona vitumba na vyenyewe vina afya. Kwa hiyo kama tunapata vitumba vyenye afya namna hii, tuna imani kabisa maharage na yenyewe yatakuwa mazuri. Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu, tunaweza tukaongea vitu vingi sana kuhusiana na kilimo cha maharage, lakini kwa sababu muda ni mchache, unaweza ukatupigia simu kama hujaelewa au kama una kitu kingine ambacho hujakielewa au unataka kuelewa kwa undani zaidi, unaweza ukatupigia tu simu kwa namba 0622985881, na sisi tuko tayari kukusaidia.
Hii namba pia inapatikana WhatsApp kwa wale ambao wenye simu janja, lakini unaweza ukaingia YouTube moja kwa moja ukaandika Kilimo Hub Group au ukaandika kilimo cha maharage, basi unaweza ukatupata moja kwa moja ukasikiliza vizuri. Kama hujaelewa, basi unaweza ukanania, au unaweza ukafika ofisini kwetu moja kwa moja. Tuko Sumbawanga mjini, barabara ya Msakila, pale tuna ofisi yetu. Unaweza ukafika moja kwa moja tukakusaidia namna ya kupata ushauri wa kitaalamu, namna ya kuanzisha mradi wa kilimo cha maharage. Asanteni sana, nawakaribisha ofisini kwangu. Karibuni sana.